Wapendwa, karibuni katika channel yangu. Kama wewe ni mgeni kwenye hii channel, karibu sana. Kama wewe ni wa zamani, hi, asante sana kwa kuendelea kuwatch video zangu. And video yangu ya leo naenda kuonyesha jinsi ya kupaka makeup kwa wale watu ambao huwa wakipaka makeup zao huwa hazikai muda mrefu, and hii video nimeitengeneza kwa ajili yako. I hope utaenjoy hii video, and without further ado, let's get to the video.
So utaanza kwa kujipulizia setting spray yako. Unaweza ukatumia setting spray yoyote, ila mimi leo natumia Essence. And then after that utaanza kupaka poda. And poda nayotumia ni kutoka inaitwaje jamani, Makeup Forever Translucent Powder. Utapaka uso mzima and paka zile sehemu ambazo unajua most of the time una sweat au makeup haikai au unatokwa sana na mafuta kwenye uso. So utapaka zile sehemu, hakikisha unapaka vizuri, paka kila mahali, paka paka paka, ila usipake nyingi sana isije ikaonekana kama ni mask. And then after that utajipulizia setting spray yako ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sehemu yake. And utaanza kupaka foundation yako. And foundation nayotumia ni foundation ya Fenty Beauty namba 410. And paka vizuri. And kwa nini unafanya hivi kabla ya kupaka makeup yako? Ni kwa sababu huo mchanganyiko utasaidia foundation yako itakaa vizuri and itaonekana kama vile umepaka matte foundation. And then after that utatumia concealer yako, utapaka chini ya macho, kwenye paji la uso and kwenye pua yako and kwenye jawline pia nimesahau. And ukishamaliza hapo utachukua beauty blender, uta blend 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 concealer yako uliopaka, hakikisha inakaa vizuri kabisa. Blend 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 kila mahali. Ukishamaliza hapo tutaanza kucontour au kuchonga. So nitaanza kuchonga pua yangu kwa sababu mimi pua yangu ni kubwa, nitaifanya ionekane ndogo kidogo. So utapaka contour yako. So mimi natumia contour ya NYX kwenye pua. And then nitachonga pia kwenye jawline yangu, paka vizuri. And then after that tutaanza kupaka the baking powder. So natumia Sacha Buttercup, utapaka chini ya macho, kwenye paji lako la uso, Yani zile sehemu ambazo unataka zionekane. And nimechora nyusi zangu nje ya kamera, but kama unataka kuona video ambayo inaonyesha jinsi ya kuchora nyusi, nitaweka link hapo juu ili uweze ukajionea. And sasa hivi ninaenda kwenye macho. So huwa napaka eyeshadow base ambayo itasaidia kwanza eyeshadow yangu ikae muda mrefu, and then after that ndo naanza kupaka eyeshadow yangu kwenye macho. So unapopaka eyeshadow, the trick wanayosema ni kublend. So hakikisha unapaka huku una blend vizuri ili rangi ikae vizuri. So uta blend huku ukiwa unapaka eyeshadow yako. Ukishamaliza hapo, kama unataka uongezee matashtiti mengine kwenye macho unaweza ukaongezea. So mimi nataka nipake rangi ya kama orange hivi, yani sio orange sana but it's like a pink tone ambayo haijakolea sana. So nitafanya kama vile cut crease. Then ukishachanganya hizo rangi mbili utaanza kublend, blend, blend, blend. And kwa kuwa mimi sitaki cut crease yangu ionekane imeishia sehemu fulani, so nitaongezea rangi nyingine ya peach ambayo ni ya mng'ao kwa juu, and nitapaka. And ukipaka hiyo rangi ya peach kwa juu huwa inasaidia ni hauoni cut crease imeishia wapi. So nitapaka. And sasa hivi nimeona muonekano wangu umetokea vizuri, so nitaanza kuondoa ile baking powder ambayo nimeipaka juu.
Nikishamaliza hapo nitapaka mascara yangu. Unfortunately leo sina lashes, so yeah, tutafanya hivyo hivyo. False lashes zangu zimepotea. Sijui kama na nyie imeshai kuwatokea kwamba yani siku unatafuta kitu yani haukioni sehemu ulipokiweka, so yeah. But nafanya hii video, nilikuwa natafuta false lashes zangu and sijazipata. Nikasema by the way I have to do the video and the video has to go up, so yeah, hivyo. So utatumia tu mascara yako. Na pia nitapaka wanja wangu mweusi chini ya macho. And nikishamaliza hapo nitapaka blush. Jamani, yani siku hizi nimeanza kupenda blush. Sijui kwa nini, but napenda blush a lot. And nikishamaliza hapo nitapaka highlight yangu. Nitapaka kwenye pua. And now tunaenda kwenye mdomo. Nachukua tu wanja wangu wa kawaida ambao napaka kwenye nyusi. And nita line mdomo wangu. Wanaita mdomo au ndimi? Ndimi. Nita line ndimi zangu. Then after that nitachukua lipstick yangu nitapaka juu. And nitachukua my lip gloss nitapaka juu. And after nitachukua setting spray yangu nitapulizia juu. And kama mnavyoona hapo ndo muonekano wetu umekamilika.
Asante sana kwa kuangalia video yangu. Kama umeenjoy hii video, usisahau kuniachia like hapo chini, usisahau pia kuniachia comment hapo chini kama utajaribu au kama umeshawahi kujaribu. And yeah, so tutaonana in the next video. Bye.